Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, nimepata nafasi ya kuzungukia baadhi ya maeneo masoko ambayo yametengwa kwa ajili ya machinga hapa mjini Mwanza na mkoa wetu kwa ujumla, mkoa wa Mwanza. Nimetembelea baadhi ya maeneo masoko yalikojengwa Busweru huko nimetembelea, Sabasaba, Kirumba na maeneo mengine kama vile Buhongwa kule nimetembelea. Nimetembelea maeneo ya Dampo, nimetembelea maeneo ya Mkwajuni, nimetembelea maeneo ya Mchafukuoga na maeneo mengine kwa ujumla. Lakini kikubwa ilikuwa ni kujifunza kwamba je, zoezi hili la ndugu zetu kuwapanga katika maeneo salama linakwenda kwa sura gani? Lakini kilicholeta mafanikio makubwa, kwanza, baada ya hapo zoezi la kuwapanga machinga limepitia katika hatua zifuatazo. Kutoa elimu ya kutosha, hii imesaidia sana. Lakini pili, kutambua maeneo watakayopangwa machinga, hii nalo limesaidia sana. Tatu, kutambua idadi ya machinga. Lakini nne, kutambua maeneo yanayohitaji kuwekwa miundombinu, hilo nao nimeangalia. Lakini vile vile nimeangalia vikao mbalimbali kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali, kwa maana ya kwamba maeneo haya yamesaidia sana. Maeneo haya yamesaidia sana. Kwanza, kabla hawajafanya jambo lolote, wakabaini wakaweka hizi njia ambazo wametumia. Kwa hiyo hizi njia moja kubwa ni kuwashirikisha hawa viongozi wa machinga ambao tulikopita sehemu nyingi, ni mashahidi waandishi wa habari, tumepita sehemu nyingi, wengine wanapongeza kabisa, wanasema kwa kweli tumetoa ushirikiano 100%. Na hapo sasa kwa kweli tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake sahihi na yenye upendo kwa wafanyabiashara hao wadogo wadogo ambao ni machinga. Maelekezo yake alisema lazima tujipange, lakini tujipange bila kuwabuguzi. Lakini vile vile tumekuja kuangalia swala la vyoo. Vyoo lazima mahali pawe na vyoo, pawe na maji. Hivi vitu ni muhimu sana, nimesisitiza lazima viwepo. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza naongozwa na ndugu yetu Dr. Anthony Diallo, kwa kweli sisi tumeridhishwa sana na jitihada zinazofanywa na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza pamoja na wenzake, wasaidizi wake, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wengine wote. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi tunaridhika jinsi zoezi hili linavyokwenda na sisi tunampongeza sana. Kwa hiyo tunaomba kwamba zoezi hili liende hivi hivi kwa wilaya zote ili kusudi tufike salama. Zoezi hili linakokwenda tutaendelea kuwa na uhitaji wa maeneo kwa sababu watu machinga, wafanyabiashara wengi bado wanaendelea kujitokeza wengi. Kwa mfano tumefika pale Kirumba, tumeona kwamba bado wafanyabiashara wanadhani kwamba wao watakosa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hii tumetoa maelekezo vile vile waongeze maeneo ambayo watakuja wapate mahala wengine wafanye biashara. Jingine ambalo nimetoa maelekezo ni kwamba nimewaomba wenzetu upande wa serikali, nimeomba kwamba wanapowaondoa wafanyabiashara pale mahala pale wahakikishe kwamba hakuna mwingine anayekuja pale tena kuanzisha biashara wakati wakiwa wameshahama. Ni kuwaonea au ni kuwasaliti wale mliowaondoa, halafu huku akatokea mtu mwingine akaanza biashara pale. Kwa mfano mtu anaweza akaanza na sturi, kushtukia akaanza na meza, kushtukia akaweka na mwevuli, tayari wanafika wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa wale walioenda kule wakiona huku wenzao pale mlipowaondoa wao wanakuja watu wengine, sidhani kama hawa watu nao watakubali kukaa kule tena.